Kitu cha kwanza cha kumwambia napiga magoti mbele za Mungu nikimwambia Mungu asante. Asante Yesu. Sijawahi kupata milioni 1 kwenye huduma. Sijawahi hata siku moja kabisa. Ni kama Mungu amenyoosha mkono, Mungu amenichekea. Mungu amenichekea.
Mungu amecheka, umepata pesa.
Nimeona Mungu akicheka. Mungu amenichekea. Yenda ikawa wakati namuokoa kijana Mungu alicheka. Basi ndio nimepokea muujiza.
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo ni tarehe 8 ya mwezi wa 6 mwaka 2026. Hapa ni katika mtaa wa Tindigani, eneo la Ngaranumbe. Hapa ni kanisani kwa mchungaji Salome Kikoti, mama huyu ambaye wema wake unalipa. Ile tafsiri inasema wema ni mbegu, ndio hiki ambacho kinafanyika hapa. Taarifa ambayo tumekuja hapa ni kuhusiana na kile ambacho alikifanya kwa kijana mmoja anafahamika kwa jina la Kelvin. Kijana huyu aliponea kufa baada ya kutuhumiwa kwamba ameiba simu kwa kutumia pikipiki akiwa na mwenzake. Lakini kilichofanyika hapa ni kwamba watu mbalimbali waliguswa na kile mama alichokifanya, kwa sababu alihakikisha na mtetea yule kijana asiuawe, kwa sababu watu walikuwa wameshaanza kumwagia petroli, ameshaanza kupigwa, damu zinavuja, akahakikisha na msimamia mpaka akamtoa pale eneo la tukio kwa kutumia bajaji, akampeleka kumsalimisha kituo cha polisi. Wengi waliguswa katika kile ambacho alikifanya, kwa sababu katika maneno yake alisema ambaye hana dhambi kabisa awe wa kwanza kumuua kijana huyu. Watu wote ni kama walishikwa na butwana, hakuna kweli mtu aliyemuua, japo kijana alipigwa damu zikamvuja. Watu mbalimbali waliguswa, wakasema kwamba ingalau watafanya kitu. Mbunge wa Buchosa Mheshimiwa Eric Shigongo alisema leo Jumatatu mama aende tawi lolote la CRDB lililopo hapa Arusha, basi aongee na meneja, atafanya kitu. Ni kweli Mheshimiwa Shigongo amefanya kitu, ametoa kiasi cha shilingi milioni 1 kwa ajili ya sadaka ya mama, na watu mbalimbali wamekuwa wakituma fedha kwa ajili ya kufanya kitu. Sisi tulijua ni mama tu kama mama wengine, lakini pia licha kwamba ni mama, lakini pia ni mchungaji, anakondoa, anasimamia na kanisa lake ndio hapa tulipo. Tumezungumza naye akishukuru wa Tanzania kile ambacho amekifanya. Yeye alifanya tu kwa sababu ni tabia yake kufanya hivyo, si alifanya kwa sababu anaona kuna kitu kinafanyika. Hapana, yeye hata hiki ambacho kinafanyika kwa watu anaona kama ni muujiza ambao hawajai kutokea tangu ameanza huduma yake. Yeye ni mtumishi mkongwe wa siku nyingi na historia yake inajieleza kwa wema. Kwa hiyo hata wewe ambaye utatuma chochote kupitia namba yake, sadaka hiyo utaituma sehemu sahihi, kwa sababu hapa kanisani kwake viti hana, analipia umeme, eneo ambalo yuko hapa amekodisha na mahitaji mbalimbali. Kwa hiyo ukifanya kitu, sadaka itakuwa imeenda sehemu sahihi. Tumezungumza naye, ameeleza mengi, na zaidi sana tumsikilize. Huenda wewe ambaye umekata tamaa, kuna kitu utajifunza kupitia mama huyu Salome ambaye ni mchungaji.
Ilivyokucha asubuhi, ilikuwa Jumapili, mimi nikaja kuongoza ibada hapa kanisani. Wakati namaliza ibada, nina mwanangu mmoja akaniambia, hivi unajua ulichofanya jana kinaonekana mtandaoni. Kwa hiyo angalia tu kwamba kuna kitakachoendelea huko baadaye. Kweli baadaye nikaona waandishi wa habari wamekuja kuniuliza, mama, maisha yako vipi? Ndio nikawaambia, kwa sababu wenyewe wameona maisha ya pale nyumbani kwangu. Nikamwambia maisha yangu ndio haya, naishi hapa, lakini mimi ni mchungaji naeneza injili ya Yesu Kristo. Lakini sio hivyo tu, nimewahi kueneza injili ya Yesu Kristo East Africa, kama kule Burundi, kama kule Kampala Uganda, kule Namng'ona, kama huku Mombasa Mikindani kule nilikuwa naendesha injili huko. Nairobi nimeenda mpaka kule Marakwet kwa Wapokoti na Wasamburu. Kwa hiyo nilikuwa naendesha injili kinamna hiyo, lakini baadaye nikarudi hapa Tanzania sasa kuja kusimamisha kazi ya Mungu mahali hapa Ngaranumbe. Lakini pia sijaanzia hapa Ngaranumbe, nimeanzia Uswahilini pale.
Baada ya hapo tukajenga kanisa pale. Ile kanisa likawa tulijenga kwenye kiwanja cha mtu hivyo hivyo, yule mtu akataka kile kiwanja. Kwa hiyo tukabomoa lile kanisa ndio nikali. Hapa napo ni kiwanja cha mtu, lakini bado sijachoka, naona kwamba nitaweza tu.
Una maono kwamba unaona kuna uwezekano wa kumiliki kiwanja cha kanisa ambacho hamtoondolewa tena?
Nilikuwa nafanya maombi kwamba Mungu anisaidie nipate kiwanja cha kumiliki, tujenge kanisa tukiwa na huyu mchungaji.
Okay.
Ambapo huyu mchungaji ndio alikuwa hapa, akaniita akaniambia nina mahali ambapo naweza kukuweka ukae kwa utulivu.
Okay.
Kwa hiyo akanileta hapa, ndio nikakaa kwa utulivu kabisa, ndio namtumikia Mungu hapa.
Sawa.
Nimeona ni muujiza kwa sababu nilikuwa namuomba Mungu namna ya kuendesha hii kazi ya Mungu. Sasa naona kama inakuwa nyepesi maana nimekaa nayo kwa muda. Lakini ndani ya kukaa nayo kwa muda nilikuwa naona kama yani nachoka kwa sababu lazima nitoke nyumbani, natembea kwa mguu kama kilomita 3 na kurudi kilomita hizo hizo 3. Na kuja hapa na kurudi. Mimi nakaa Kijenge, huku ni Ngulelo. Kwa hiyo nilikuwa natembea muda mrefu kufika hapa na kurudi. Lakini sio hivyo tu, kanisa lenyewe ni maturubai, huwezi kufanya mkesha hapa. Ukifanya mkesha hapa, maisha ya Tanzania mnayajua jinsi yalivyo. Tukawa tunaona tu kwamba hapa baridi, baridi, maturubai, bado hatujaweza kurekebisha likakaa sawa kiasi kwamba mtu anaweza akakaa akakesha.
Watasema kwamba kelele kwa sababu ni kanisa na baridi. Namba yako iliwekwa mtandaoni ya simu kwa ajili ya mawasiliano.
Ndio, ndio, ndio.
Simu ngapi umepokea au zipi ambazo unazikumbuka ambazo zinakufanya kila ukikumbuka unaona ukuu wa Mungu kwa namna ambavyo zimekutafuta?
Ninamshangaa Mungu kwa sababu nimeona mpaka watu wakubwa wabunge wakisema tumsaidie huyu mama, kazi ya Mungu iendelee. Eric Shigongo, ndio. Kama sijakosea hilo jina.
Mbunge wa Buchoswa, wa jimbo la Buchoswa kule Mwanza.
Mbunge aliyoko mbali kabisa Mwanza amekubali kusimama na mimi katika hii kazi ya Mungu ili iendelee. Na nikashangaa amesema kabisa huyu mama apewe hela imsaidie kuendesha, hata kama sio kubwa, lakini bado imsaidie kusimamisha kazi iendelee. Ametoa shilingi 1 million.
1 million.
Kwa kweli nimemshukuru Mungu nikafurahi. Lakini wako watu waliochanga 50,000, wengine wamechanga laki, wengine amechanga laki na familia yake huko huko Mwanza. Nikashangaa kweli, nikasema Mungu yuko kazini kwa ajili ya hii kazi iliyoko hapa kwenye maeneo ya Kitiangare, kwenye hili eneo kijiji cha Kitiangare na eneo la Ngaranumbe.
Kwa hiyo kwa sasa mahitaji makubwa kwenye kanisa hili ni nini ili huduma hii isimame? Kwa sababu tumekuja hapa hakuna viti, kanisa hili ni maturubali na nini, eneo la kukodi, maanake mvua ikinyesha hapa hamwezi mkasali.
Eneo la kukodi.
Hapa mvua ikinyesha tunanyeshewa kwa sababu haya maturubai yanavuja pia. Lakini sio hivyo tu, hatuna viti. Lakini sio hivyo tu, eneo lenyewe tumekodisha la kulipia. Lakini bado naendelea kuinua macho kumwangalia Mungu kwamba Mungu sasa ndo wakati Mungu anatenda muujiza mkubwa wa kusababisha kanisa ambalo litasimamisha kazi ya Mungu na vijana kuokolewa maeneo haya. Vijana hawa wa maeneo haya wanatembelewa na Mungu. Hata kuna siku nilikuwa kwenye msiba kwenye haya maeneo nikawaambia Mungu anaitembelea Ngaranumbe.
Watu wanaamini wachungaji wana mishahara. Wewe mshahara wako kwa mwezi ni shilingi ngapi? Kama upo tayari kuweka hadharani, kwa sababu kipato cha mtu pia ni siri.
Sijawahi kulipwa hata mia. Mimi ndo namlipa mchungaji ambaye nimemweka hapa awe ananisaidia. Namlipia kodi ya nyumba shilingi 15,000. Lakini kila wiki nahakikisha nampa hela ya mboga yeye atafute tu unga.
Na wewe chanzo cha mapato yako?
Chanzo cha mapato yangu nilikuwa nachukua hii mikopo ya wanasema kausha damu. Ndio nina kiduka ambacho nafanya biashara ya mito na mashuka. Na nashona na nunua yale mashuka ambayo hayajapindwa naleta dukani nayapinda. Nikimaliza naeka kichwani hiyo mito, natembeza mpaka huko Moshono, Mpaka sehemu mbalimbali, mpaka huko Mwanama na huku Kimandolu, nabeba kichwani hiyo mito natembeza ili niweze kupata kipato cha kunisaidia mimi na cha kusaidia huyu mtumishi ambaye ananisaidia kazi hapa Ngulelo ambaye ni kijana. Ndio.
Na hii kanisa tukisema kwamba ibada siku hiyo imetoa sadaka nyingi au kubwa, tunauliza yote haya ili watu waone umuhimu wa kusapoti hizi huduma. Wasisikie mchungaji wakajua kwamba kama ni mchungaji anajiweza. Siku huduma hapa sadaka imekuwa kubwa, huwa ni shilingi ngapi na matumizi yake ni nini?
Inafika, kuna wakati inakuwa shilingi 7,000, ikiwa kubwa sana ni 9,000. Na hiyo sadaka huwa natumia kwa habari ya kumsaidia huyu kijana apate mboga wakati anakuja kufanya huduma hapa, kwa sababu wakati mwingine anakuwa ananiambia, mama, leo sina mboga, leo mambo yangu sio mazuri. Kwa hiyo nachukua kihela kidogo nampa, na wakati mwingine na wananipa kama nauli ya kutoka hapa niende nyumbani. Wakati mwingine wananipa vocha.
Nakupa vocha. Na kwenye hiyo shilingi 7,000 9,000 naona kuwa umetoa hapo sadaka shilingi ngapi?
Mimi natoa kuanzia shilingi 2,000 mpaka shilingi 5,000.
Kwa tafsiri yake huenda ni shilingi 3,000 au shilingi 2,000.
Kwako ndio inajazia.
Ya kwako ndio inajazia.
Ndio, mimi natoa kuanzia shilingi 2,000 mpaka shilingi 5,000. Siku nikiwa nimekusanya sana natoa shilingi 7,000.
Na hapa waumini ni wangapi? Hapo wamekuja wengi? Au
Waumini wakija wengi, kama Jumapili iliyopita tulikuwa 15.
15.
Lakini Jumapili hii tulikuwa 12.
12.
Ndio.
Na umeme hapa?
Umeme ni mimi nanunua.
Sawa.
Ndio.
Pamoja na yote hayo, tumemwona Mungu wako akionekana kwenye haya mawili uliotuambia hawa vijana.
Ndio.
Yapo mengi labda huenda yanaonekana nje ya huduma. Ndani ya huduma sasa kuna wale ambao huwa wana changamoto, wanatafuta sehemu za kuabudu. Kitu gani ambacho hapa huwa kinatokea unasema kwamba hapa pana Mungu, ili anayetazama pia kuna mwingine hana uwezo wa kuchangia, lakini anaweza akaja akawa muumini kwa maana ya kutua shida zake hapa na Mungu kumtendea jambo.
Mimi ni mchungaji ambaye natumika katika roho na kweli, na nimewaombea wengi wakapokea uponyaji, na wanapopokea uponyaji wanalitafuta hili kanisa. Hata nina mama ambaye mume wake ni ana duka huko Kijenge, nimeenda kumwombea tu, alikuwa anasikia kufa tu yeye. Anasema maisha yamenishinda, nikiangalia hivi nadaiwa, nikiangalia hivi watoto wako shule, ninaona ni heri waliokufa kuliko wanaoishi. Nikamwambia sio hivyo, watu hawaendagi hivyo. Kama unaweza kunipa dakika chache nitakufundisha neno la Mungu. Nikakaa naye chini nikamfundisha kwamba unachokiri kwenye kinywa chako ndicho kinakuwa. Mungu anaweka asali na maziwa kwenye kinywa cha mtu, lakini pia kuna sumu ndani ya kinywa cha mtu. Kile unachosema ndicho kitakuwa. Kama unasema utakufa kweli, unaweza ukafika mahali ukafa kweli. Lakini ukisema nitaishi na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, Bwana atakuwezesha na kila kitu kitakaa sawa. Nikamwambia mimi nilisomesha watoto wangu. Mtoto wangu wa mwisho sasa hivi yuko chuo kikuu kule UDOM, kule Dodoma. Lakini watoto wangu wote nilisomesha kwa imani na kwa maombi. Nilikuwa nao
Kanisani hapa sasa miujiza gani inatendeka huko ndani?
Hapa kwenye hili kanisa kweli Mungu anatenda miujiza. Naona watu wakiponywa kwenye hili kanisa, naona watu wakifunguliwa, naona baraka za Mungu nikianzia na mimi mwenyewe. Nimeona baraka za Mungu na ndio maana nimekaa kwa uhuru kabisa. Nikitoka hapa kama nimekuja kufanya huduma, nikitoka hapa nabeba mito minne tu, lakini naiuza yote inaisha. Na narudi nyumbani sina mito, tayari nimeshauza, napata hela ya kupeleka huko kwenye kausha damu tuliko azima hela za kuendesha hiyo biashara. Lakini nikirudi hapa naendesha huduma kwa uhuru na namuona Mungu akinisaidia.
Kwa hiyo hii hela ya Shigongo itafanikisha kulipa madeni. Na je, uliwahi kupata fedha nyingi kwa kiasi hichi, japo ni kidogo, fedha nyingi kwa kiasi hichi kwenye huduma? Kwenye huduma hii ni fedha nyingi, umewahi kuipata kwa mara moja?
Sijawahi kusema ukweli. Sijawahi. Sijawahi kupata milioni 1 kwenye huduma. Sijawahi hata siku moja.
Kabisa.
Kwa hiyo huu ni muujiza Mungu.
Ni muujiza mkubwa, alafu sio mdogo, ni muujiza mkubwa ambao ninauona ni kama Mungu amenyosha mkono. Mungu amenichekea. Mungu amenichekea. Nimeona Mungu akicheka. Mungu amenichekea. Yenda ikawa wakati namuokoa kijana Mungu alicheka. Basi ndio nimepokea muujiza.
Na itakusaidiaje kwenye huduma hii? Unapoiangalia, yani ukipangilia, kwa sababu ulikuwa bado hujaipata. Na kabla hujaipata unasema nikipata fedha fulani kwenye huduma naweza nikafanya hivi, au kwenye jambo langu nikafanya hivi na hivi. Sasa umeipata. Unaenda kuigawanya vipi au inawezaje kusupport huduma?
Hapa tulikuwa tunahitaji kiwanja hapa kanisani. Lakini mimi nilikuwa nawaza kwamba tungepata vyombo vya injili hapa kanisani, tupate vinanda, tupate speaker, tupate na zile vyombo vyote na mic kama hizi tuweze kuendesha huduma. Lakini nikakaa na baba mchungaji tukaongea. Kaniambia kama hii hela imeshaongezeka ikafika hapa, tunaweza pia kumwomba Mungu ile sehemu tunataka kujenga kanisa tukainunua badala ya kukodisha. Kwa hiyo nimekubaliana na baba kwamba tutafanya hivyo.
Kwa hii fedha iwe kama mbegu sasa hivi.
Tuanze kuchangia namna ya kununua hicho kiwanja na kuanza kulipandisha kanisa hapo. Sikuamini ni usumbufu, niliamini kwamba ni yeye amesema, kwa sababu nilikuwa na hawa watangazaji wakaniambia usiogope, twende CRDB. Lakini mara ya kwanza nilivyosikia nisema ha, nisije nikaenda huko CRDB ikawa kitu kingine, nikawa kama naenda kuomba hela benki. Lakini hao wakaja wakaniambia usiogope, twende tu pale utapata msaada. Ndio nikaenda.
Baada ya kufika benki process zilikuwaje hadi ile ikatoka?
Meneja wa benki alimpigia mbunge na mbunge akasema nikae pale kwa kutulia, anatuma hiyo hela. Na baadaye alimtuma mjumbe pale, akaja akaandikisha hiyo hela na baadaye nimeipata. Ndio.
Una lipi la kumwambia sasa yeye binafsi Eric Shigongo?
Kitu cha kwanza cha kumwambia, napiga magoti mbele za Mungu nikimwambia Mungu asante. Asante Yesu. Namwambia Mungu asante kwa kutupa viongozi wanaojali, viongozi wanaokubali kubeba huduma za watu walioko chini. Ndio.
Machozi yako yanamaanisha nini?
Inamaanisha Mungu ametukumbuka kutupa viongozi ambao wanatusaidia ili kazi ya Mungu iweze kuendelea mbele. Ndio.
Kitu ambacho mimi kwako kimenipa ujasiri wa kuiona imani yako kwamba hii fedha una mkopo wa kausha damu, lakini bado unasema haujazungumzia habari ya kama utaenda kulipa kausha damu au huo mkopo unaoendesha maisha yako, unataka uweke hiyo fedha kwenye huduma.
Ndio.
Hiyo ni imani ya namna gani? Yaani unawaza nini wakati unafanya hivyo?
Naweza tu kusimamisha kazi ya Mungu.
Madeni yasubiri.
Madeni nitaendelea kupambana.
Kwenye kausha damu imebakia shilingi ngapi? Kuna watu wana mioyo wanaweza wakalimaliza hiyo.
Kama 1,100,000 tuna 300,000.
1,300,000.
Ndio. Kwenye mkopo unaodaiwa nilichukua 1,500,000, lakini nimeshapunguza, imebaki 1,100,000 kama na laki, kama 300,000. Nimechukua tu juzi juzi ndo naendelea kulipa, lakini niko nimekaribia, nimeendelea kupunguza.
Imebakia shilingi ngapi?
Imebaki kama 1,300,000. Maana kwenye hiyo 1,500,000 tunazidishiwa mpaka 1,800,000. Kwa hiyo kwenye hiyo 1,800,000 nimeshalipa hapo 500,000. Imebaki 1,300,000.
Na hiyo pesa unaitumiaje?
Na unaitumiaje?
Nafanya biashara na kisha nitakula, nitapata namna ya kutia moyo ili kanisa, maana ni dogo na kuna wahitaji kwenye hili kanisa, nawatia moyo, lakini bado naweza kupata na sadaka hapo hapo. Nitapata namna ya kutia moyo ili kanisa, maana ni dogo na kuna wahitaji kwenye hili kanisa, nawatia moyo, lakini bado naweza kupata na sadaka hapo hapo. Ukitaka kufika hapa unanipigia simu kwa hizo namba zangu, kwa sababu kanisa lenyewe liko ndani. 0764 23 65 73. 0764 23 65 73. Napenda kuwashukuru sana Watanzania, wamejali kwa kile ambacho Mungu amefanya kwa kumwokoa yule kijana, lakini wamejali pia huduma ambayo ninayofanya. Wamenitumia hela ya kunisaidia, itanisaidia mpaka hapo nitakapofika, lakini nawashukuru kwamba wameniwezesha nifike hapo ambapo nafika. Kwa hiyo nawashukuru, napiga tu magoti mbele za Mungu, nawashukuru sana kwa kile walichofanya kunisaidia mpaka hapa nimefika. Atakayetuma hela kwa kupitia kusapoti huduma hii atatuma kwa, litakuja jina Salome Lawrence Kikoti kwa namba 0764 23 23 65 73, 0764 23 65 73.